Dullah Mbabe Abdalla Pazi, baada ya kupigana muda mrefu, pambano lako la mwisho kupoteza, sasa kunarudi ulingoni wa mara nyingine. Neno lako kwa mashabiki wako mpaka sasa hivi.
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, niko poa, niko salama. Nashukuru kampuni ya Emet Entertainment Promotion kwa ajili ya kunipa mimi fight na kunikumbuka kwamba Dullah Mbabe bado yupo na kweli bado nipo. Ila nataka kusema tu kwamba itakuwa tarehe
17 mwezi wa 4.
17 mwezi wa 4. Najua mimi siendi kupigana, naenda kufanya majaribio. Naenda kufanya majaribio makombola yangu ambayo nilo seti upya. Naenda kufanya majaribio. Kwa hiyo mimi nataka kusema watu washukuru wadau, nashukuru mashabiki wote. Nawashukuru sana mashabiki wanaonipenda, wanaendelea kunipa support. Asiyenipenda mimi simpendi vile vile. Sio lazima yaje. Au sio bwana?
Kiu yako ya kupata ushindi mpaka sasa hivi iko vipi baada ya kupoteza pambano?
Mimi kiwango kupata ushindi, mimi kwanza ni bondia mkongwe. Yaani katika Tanzania hii ukizungumza bondia ambaye aliyefanya mageuzi kuleta mikanda mikubwa Tanzania kutoka nje ya Tanzania ni mimi ambaye nilifanya mageuzi makubwa na ndio bondia pekee nilileta mkanda wa dunia hapa. Sidhani kama kuna bondia yote wa Tanzania ashaye kuleta mkanda wa dunia. Ni mimi. Zile issue zilizotokea hapa ni mistake tu 1 2 3, au sio bwana? Sasa mimi nataka kuwaomba tu wadau na mashabiki wote wa Dullah Mbabe, yani wanaompenda Dullah Mbabe, tukutane tarehe 17 mwezi wa 4 pale Mlina Hotel. Ila kwa msionipenda na nyinyi pia njoeni. Yaani kama unipende mimi sikupendi. Ukinipenda mimi nakupenda. Au sio? AFILE MUNU ASIGALE MUNU. Vitondwa vivo, vilongwa vivo. Naitwa Dungu da Mwaka wa Kwela usigise sambula gale. E bwana, imeisha hiyo.
Haidari Mchanjo, mambo vipi?
Eh bwana, fresh, niko poa, namshukuru Mungu.
Bana, unazungumzaje pambano lako ambalo ni main card siku ya tarehe 17?
Mimi pambano kwangu mimi naliona zuri, afu limekuja wakati mzuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko fiti mpaka dakika hii. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona itakuwa jepesi kwa sababu Baina Mazola namjua, namfahamu vizuri, Simba ajita Simba namjua vizuri. Kwa hiyo yani namjua fresh yani. Kwa hiyo mimi anaambia kitu chochote, kwa hiyo nina uhakika hiyo tarehe 17 mwezi wa 4 mashabiki zangu waje kwa wingi tu, waje kuona kazi nitakayoifanya mwaka huu 2022, mwaka mpya, na mambo yatakuwa mapya na imani.
Bwana, ile mara kwanza ilikuwa zali kutoka sare. Ilitengenezwa kutokana na biashara. Sema sasa hivi da sio sare tena. Tarajieni kitu kizuri hapa. Ni ushindi tu.
Anachomwahidi tu afanye mazoezi, awe vizuri ili aonyeshe upinzani. Asije kama mdhaifu mdhaifu atashindwa kutoboa katika raundi tatu.
Poa fresh.
Naitwa Hasani Kagoma aka Waitigi Bondia.
Unazungumzaje pambano unaenda kupigana na mpinzani wako?
Mpinzani wangu wa kawaida, tena wa kawaida sana, naenda kumpiga vizuri kwa sababu ni mdogo wangu, naenda kumfundisha anapigwa vipi.
Wewe unawashukuru waandaaji kuletea hili pambano.
Ya MN Entertainment. Nawashukuru sana tena nawashukuru sana na promoter wote. Kwanza MN Entertainment nawashukuru sana maana kuna promoter wengine wako wanatupinga, bora akajitokeza promoter huyu. Namshukuru sana kunipa nafasi hii ya kuongea na kunipa nafasi hii ya kupigana na bondia mkubwa. Sema nenda kumpiga vizuri.
Kwanza nikushukuru sana ndugu yangu kwa kuitikia wito kuja kutusapoti. Leo ilikuwa ni siku nzuri, siku ya kuwasainisha, kuwapa mikataba mabondia ambao watakaocheza siku ya tarehe 17 mwezi wa 4 pale kwenye ukumbi wa Mrina Hall uliopo Manzese. Main card imejitangaza, imejitambulisha Haidari Mchanjo Baina Mazola, moja kati ya buti kali sana ambazo ziliwahi kutokea huko nyuma, lakini tumerejesha tena kutokana na uwezo ambao Baina Mazola ameuonyesha kwa siku za hivi za karibuni, lakini pia Haidari Mchanjo alouonyesha katika siku za hivi karibuni. Kwa main card tunatarajia kuwa ni ya Baina Mazola versus Haidari Mchanjo siku ya tarehe 17 mwezi wa 4, sikukuu ya Pasaka, lakini itakuwa ni Ramadhani. Si kawaida sana kufanyika event siku ya Ramadhani. Nafikiri watu wengi watashangaa, lakini sisi tumekuja na mkakati ambao kidogo unaweza ukawa ni mpya kwa Tanzania. Tulichokifanya sasa hivi, tumeweka kiingilio ambacho kitamruhusu kila mtu kwenda kufuturu ulingoni pale. Kwa hiyo kiingilio chake kitampa futari na kitampa na daku, kwa sababu fight zetu sisi tunatarajia kuanza mida ya saa 1.
Kwa hiyo saa 1 mpaka saa 7 usiku kuna wengine watakuwa washachelewa mida ya kula daku. Kwa hiyo pale pale tutategemea kutakuwa na buffet nzuri sana ambapo ukitoa kiingilio utapata futari nzuri sana, lakini pia utapata na daku kwa kiingilio chako hiko hiko. Tumepeleka ukumbi wa kimataifa ulioko katikati ya Manzese, wengi ambao haufahamu lakini siku hiyo watauona, na tunatarajia kuonyesha ili pambano live kupitia television moja ambayo mpaka sasa hivi tupo katika maongezi. Nafikiri baada kama wiki moja hivi wataconfirm kuhusiana na fight hiyo, na tutatangaza kwamba rasmi pambano hilo litarushwa kupitia TV gani. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba leo hii tumewapa kandarasi mikataba takriban mabondia 18 ambao wamesaini, tumepata buti 9 hizo, lakini pia tunatarajia kuwa na buti 13 siku hiyo ya tarehe 17. Na nishukuru tu mambo yameenda vizuri leo hii, na kuna baadhi ya mabondia ambao opponent wao wameingia mitini wajitokeza, lakini baada ya siku hizi 2-3 tutakamilisha kila kitu. Nimshukuru sana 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 MAT Entertainment from Australia ambao ndio waandaaji wa pambano hili. MAT Entertainment ni wapya, lakini ni kampuni ambayo imekuja Tanzania kuja kupromote kwa mara ya kwanza. Washafanya fight nyingi sana kubwa Australia, Marekani na Uingereza, lakini Tanzania ndo mara ya kwanza, na mimi ndo mwakilishi wake hapa Tanzania. Kwa hiyo ukizungumzia MAT Entertainment Tanzania, mimi ndo mwakilishi wake, mkurugenzi yani ndo mimi hapa. Kwa hiyo tunataraji kufanya mambo mazuri sana. Bajeti yetu ya pambano hili ni ndogo sana, lakini promoter au mwekezaji ambaye ni Emet mwenyewe anatarajia kufanya pambano ambalo lina gharama ya shilingi milioni 200 mwezi wa 12 mwaka huu. Itakuwa ni pambano kubwa sana ambalo halijawahi kutokea Tanzania. Kwa hiyo alikuwa anataka kuona Watanzania wanapokeaje ngumi, ndio maana tukafanya fight ya namna hii.
Dullah Mbabe hatujamuona kwenye ulingoni muda mrefu, na pia pressure yake baada ya kupigwa ilikuwa ni kubwa sana. Nyinyi mmetumia ushawishi upi mpaka kumrudisha tena Dullah Mbabe ulingoni na kupigana kwenye fight yenu?
Dullah Mbabe kwanza ni rafiki yangu, nafikiri mnafahamu, ni mtu wangu wa karibu sana, na nimetumia nguvu kubwa sana kumshawishi kumrudisha ulingoni, japo kapata changamoto kubwa sana. Mabondia wengi wanamkwepa, wengi hawamtaki, wanasema huyu jamaa kapigwa, kwa hiyo akikutana na Watanzania wenzina atatufanya kitu kibaya. Kwa hiyo tumepata changamoto sana kubwa sana kupata opponent wa Dullah Mbabe, lakini hatimaye tukapata Shabani Ngale ambaye anatoka Arusha, akakubali kupigana naye, ana rekodi nzuri na ni mzuri sana. Na yeye Dullah Mbabe akasema, "Hey, huyu umempata wapi huyu?" Kumwangalia rekodi zake jamaa yuko vizuri. Kwa hiyo tunataraji kumuona Dullah Mbabe akionyesha show nzuri sana na tuone kile kitu ambacho muda mrefu hatukukiona kutoka kwake.
Neno la mwisho kwa wapenzi wa ngumi, watazamaji wa ngumi na pia hata wawekezaji mbalimbali wa ngumi kwenye pambano hili.
Kikubwa kwanza ningeomba niombe masponsa wajitokeze. Ngumi ni mchezo wa amani sana sasa hivi na mchezo wa biashara, lakini sisi kama MAT Entertainment tumejiandaa kuleta bidhaa au product ambayo inajiuza. Tunaweka mabondia ambao pia wanajiuza, mabondia wa biashara. Lakini pia tunataraji kuipeleka event ya ngumi kutoka kwenye level za uhuni kwenye level za usmart. Ndio maana sisi kama MAT Entertainment tumeamua kuleta mabadiliko. Nafikiri siongee sana, hiyo siku ya tarehe 17 mwezi wa 4 ndio mtakuja kutujaji, kutuhukumu event yetu ni ya namna gani.
Shukrani sana.
Asanteni sana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.